Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto bwana. Kuna video ambayo ameweza kuiposti Hamisa bwana kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story kule. Hamisa bwana, inavyoonekana ni kwamba tayari sasa hivi ameshajua namna ya kuzungumza Kifaransa. Japo kidogo kidogo, lakini ndo hivyo anajitahidi kwa sababu yuko na mume wake huyo ambaye ni Kevin Sowax, na yeye jamani Mfaransa, kwa hiyo hakuna kitu kinachoshindikana. Jamaa anachukua time yake kuhakikisha kwamba mwanamke wake anajua kuzungumza Kifaransa vizuri, kwa sababu mara nyingi wao wanatumia Kiingereza. So maana yake Kevin Sowax pia anatamani Hamisa Mobetto pia ajue na Kifaransa. Kwa hiyo inawezekana Hamisa Mobetto licha tu ya kufundishwa na huyu Kevin Sowax, lakini pia huenda ataanza kuchukua kozi mbalimbali, ataanza kufundishwa na walimu mbalimbali Kifaransa ili awe yani mahusiano yake yawe simple, najua zile katika swala zima la communication. Ni kama ambavyo aliweza kuongea kwa mara ya kwanza kipindi amempost huyu mwanamume wake, alisema kwamba da, jamani wa sasa hivi huyu ataniua na Kiingereza, yani muda wote ni Kiingereza, hakuna lugha nyingine jamani ambayo tunaitumia, mpaka natamani tuzungumze naye Kiswahili, lakini ndo hivyo ajui. Kwa hiyo huyu sasa ataniua na Kiingereza. Unaona bwana, so sio tu Kiingereza, ndo hivyo Hamisa Mobetto bwana sasa hivi kaanza kujifunza na Kifaransa. Kaanza kujifunza na Kifaransa. Na hii yote ni kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo Hamisa Mobetto bwana kajitoa kwa Kevin Sowax na haoni kabisa kuachika. Yani amejitoa kwa Kevin Sowax kweli kweli na haoni kabisa issue yoyote ya kuachika. Yani kuachika kwao ni haiwezi kutokea. Naona bwana, hapa Kevin Sowax kaweza kuposti kuna video lakini pia ukiachilia mbali na hiyo video ambayo Kevin Sowax kaweza kuiposti, Hamisa Mobetto pia kaiposti hiyo hiyo video akiwa kitandani. Naona hapo alikuwa kitandani kama sikosei, alikuwa kitandani wamelala. No, kwa kitandani kwenye gari. Jamani. Wako kwenye gari, alafu hapa Kevin Sowax akawa anamuongelesha sasa Kifaransa. Tumsikilize hapo. Hamisa aliweza kujibu pia. Tumsikilize hapo Hamisa pamoja na Kevin Sowax wakizungumza.
Babe, ça va?
Ça va bien.
Ça va bien?
Yeah.
Ok.
Oui.
Babe, ça va?
Ça va bien.
Ça va bien?
Yeah.
Ok.
Oui.
Babe, ça va?
Ça va bien.
Ça va bien?
Yeah.
Ok.
Oui.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, unaweza ukaona hapo jinsi gani ambavyo Kevin anampenda sana huyu mwanamke wake. Penda mno, lakini pia Hamisa Mobetto anampenda sana huyu mwanaume wake. Unaona bwana. Ya, comment za waja ni nyingi. Wanajaribu kumsifia Hamisa Mobetto kwamba kapata bwana bwana. Tulie sasa, ware raha ware maisha. Kwa sababu maisha yenyewe si ndo haya haya. Kwa hiyo atulie Hamisa Mobetto, ari raha. Zamani aliteseka sana, kwa sasa hivi amepata mwanaume wa maisha yake, atulie are bata are maisha. Huyu hapa akaja akasema hivi, ambao bado wanadate na Mondi ni hela au mapenzi? Maana mimi sielewi mimi kwamba maana mimi sielewi mimi. Walimtukana Hamisa Mobetto ukoo mzima. Sijui leo wanasemaje. Majirani, mniambie, mimi ni chawa wa Hamisa Mobetto, naombeni mniambie vipi huko hali zenu ziko sawa? Mwingine pia akaja akasema kwamba snap yake kaposti mpaka mikono. Mwingine pia akaja akasema Hamisa anataka tuwaone wanaume wetu ng'ombe sana. Anasema kwamba du, anasema tusamee mama la mama. Tumekoma sie. So hapa anasema Hamisa anachokitaka ni kwamba wanawake wengine waone wanaume zao ni ng'ombe. Wanawake wengine waone wanaume zao ni ng'ombe. Huyu akaja akasema kwamba na Shemela kakufollow tayari. Huyu akaja akasema kwamba beautiful couple, beautiful couple, may Allah protect them. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie Hamisa kama wa Ulaya jamani. Anasema kwamba mayatima wa mapenzi, msikate tamaa, muda wenu unakuja. Mwingine pia akaja akasema mama mkwe, usimfundishe binti yako udokozi. Mama mkwe usimfundishe binti yako udokozi. Mwingine anasema kwamba nyie raha kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hapa naona maandika Kifaransa, notre chamte, belle seko. Okay, haya bwana, wanajua wenyewe walichokiandika hapa.
Oh, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba okay, naona hapa nimetranslate hiki Kifaransa alichokiandika hapa, ameandika tu kwamba our lovely sister in law, we still love you so much, very very much, our sister of the nation, don't come to betray, kwamba don't come to betray. Anasema this is the last child of the nation. Mr. Kevin Sowax, please take care of the beautiful of the country. We are proud of him. Anasema for now don't come betray him or, alafu akamtagi Hamisa Mobetto, akamtagi Kevin Sowax. Mwingine pia akaja akasema kwamba kimodro tena basi tu dada. Mwingine pia akaja akasema yani wewe ni chizi kweli kweli. Jamani hiki ni kimodro, ndo ameandika kimodo. Ndo anamaanisha kimodo. So ameandika kimodro. Mwingine pia akaja akasema yani chizi kweli kweli, kwa sababu kwamba akizubaa au kibaka akili zako wewe mimi hoi. Yakaja akasema asante Hamisa kwa sababu kwamba kuna kitu kimoja kwamba haujatuletea humo, shemeji ka post. Mwingine pia akaja akasema kwamba I knew you was next after me. Makorokocho anasema I think me kwamba I think me and you are soulmate sister. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli hawa watu mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mungu wangu, naomba hii furaha ya Hamisa Mobetto isipotee katika uso wake hata moyoni mwake pia. Mwingine pia akaja akasema Hamisa anakuaga kama pia akaja akasema kwamba ukipata panapokupa furaha raha sana ise, posti posti tena sana tu, hakuna maisha mengine zaidi ya haya. Kile kinachokupa amani kile kipe kipaumbele. Moyo ukiwa na amani kila kitu huwa kinaenda tu. Mwingine pia akaja akasema mimi naona yatakuwa kama ya Esma Platnumz, wanaume huwa wana watumia ili wajulikane, kisha wakishamaliza wanachokitaka wanasepa. Kama kweli anampenda asingemuonesha kwanza.